Fahamika siku ya leo ndio siku ya kwanza kwa hiki kituo kipya cha madaladala ambacho kimeanza. Naamini changamoto ndogo ndogo zipo za baadhi ya madereva hawajafahamu na wengine wanafahamu, lakini kwa ujumla wake tumejipanga ili kuhakikisha kwamba ule utaratibu mzima uliowekwa kwamba magari yote ya abiria yanayopaswa kuingia kituo hiki yanaingia, hata yale ambayo yanapaswa kunyoka lazima yaingie ndani, yashushe abiria wanaotakiwa kuingia hapa kwenye kituo hiki, then waweze kuendelea na safari yao.
Vile vile tuna kituo cha kisasa kabisa cha polisi. Kwa hiyo labda mimi kikubwa naweza ni waase watumiaji wa kile kituo kwamba ustaarabu ni kitu cha muhimu sana, kwamba dereva wa daradara tumeweka vibao vinajionyesha wazi kabisa kwamba reni hii hapa inatumika na magari yanayotoka sehemu fulani. Sasa mtu anakwenda Kawe, anaenda kuingia sehemu ya kwenda Kariakoo, hiyo itakuwa sio busara katika utumiaji.
Ningependa kungekuwa na ubao ukifika tu kuelimisha hapa ni wapi na uingilie wapi, kutokea wapi. Lakini unapofika hapo inakuja na magari moja kwa moja mpaka hapo, inabidi uangalie kila basi, kila basi.
Kituo ni kizuri, wamekijenga vizuri na changamoto zipo bado, kwa sababu kama sasa hivi abiria wengi wanapata usumbufu kwamba hawajazoea bado. Na hapa cha kufanya tu askari, unajua kama gari nyingi za Mbagala kule zikitoka za Mbagala huko zinakuja huku, lakini kama gari zote wanazielekeza zije huku, kituo ni kizuri. Na hapa sisi tunapakia kwa utaratibu mzuri kama unavyoona.
Ila nasema kwa sababu mwanzo siku zote unakuwa mgumu.
Ah.
Lakini watu wanapozoea itakuwa shwari, itakuwa haina tatizo.
Mm. Utofauti wa kituo hiki na vile vya awali uko wapi labda pengine?
Utofauti upo vipi ujue?
Mm.
Hapa ni sehemu ambayo ni kwanza imetulia.
Mm.
Hapo imeeleweka, tofauti na vituo vya kule ambavyo vilikuwa havieleweki.
Mm. Mm. Okay, huduma lakini za jamii na afya zikoje?
Huduma kwa kweli bado mimi mpaka kwa sababu ndio kwanza nafikiri kinaanza leo, sijaelewa itakuwaje.
Mm.
Na hizo ndio huduma muhimu sana hasa za kiafya na kijamii.